Na mwana Simulizi Arena, mwana sport, karibu ndani ya Simulizi Arena. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuongea mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo leo hii tunakwenda kushuhudia mchezo mkubwa kabisa wa mabingwa wa Tanzania bara na mabingwa wa kule nchini Ghana ambao ni Club Medeama kutoka kule nchini Ghana pamoja na Dar es Salaam Young Africa kutokea nchini Tanzania. Ni mchezo ambao unatarajiwa kwenda kuwa mchezo mzuri na wenye kufurahisha zaidi, ambapo utakuwa ni mchezo wa kimbinu, lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa watahitajika kuweza kushinda kwa namna yoyote ile ili kuweza kufufua matumaini ya kuweza kusonga hatua ya robo fainali. Basi kama wewe utakuwa bado hauja subscribe Simulizi Arena, fanya hivyo, bonyeza neno limeandikwa subscribe, itakuja alama kengele, liguse hiyo kengele. Baada hapo utakuwa mmoja wetu na utakuwa unahabarika kwa habari kemkem ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Simulizi Arena. Hapa ndipo mahali pekee ambapo unakwenda kupata kisima cha burudani ambacho kimekorea kabisa. Twende moja kwa moja tukaiangaze mechi ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na Medeama ya kutokea kule nchini Ghana, ambapo mchezo ambao unataraji kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo alimaarufu kama Lupaso. Karibu tuweze kuiangalia mechi hii kwa kina kabisa. Ukiangalia mechi hii ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na Medeama, option moja ambayo iliyopo ya muhimu zaidi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa ni kuweza kupata ushindi katika mechi hii kwa namna yoyote ile, kwa maana kwamba kama leo wataweza kushinda, maana wanakuwa wana alama 5 na kuweza kufufua matumaini ya kuweza kusonga mbele, ambapo itakuwa ni rahisi zaidi kwenda kui apply mechi ya pili ambayo itakuwa ya hapa hapa nyumbani dhidi ya CR Belouizdad ambao wana kumbukumbu nzuri kabisa kwamba waliweza kupoteza wakiwa kule ugenini. Kwa hiyo leo hii silaha kubwa ambayo Dar es Salaam Young Africa ambao wanatakiwa kujivunia nayo ni kuhakikisha kuwa wanaenda kupata ushindi wa namna yoyote ile. Na namna ya kuweza kushinda mechi ya leo, mimi ningeambia hebu ishauri benchi la ufundi wa Dar es Salaam Young Africa. Ushindi wa Dar es Salaam Young Africa upo katika eneo la forward, eneo la washambuliaji ndio ambao wanakwenda kuamua mechi hii ya leo. Yaani bila mashaka, bila nini. Na ukiangalia upande wa Kennedy Musonda, mtoto wa Kaunda, huyu anaweza kwenda kuamua mechi vizuri kabisa. Kama Master Gamondi atakuwa amepata kile ambacho anakitaraji kukiona kwa Musonda katika uwanja wa mazoezi, basi Kennedy Musonda leo hii anaweza akaamua mechi hii na kuweza kuwapeleka Yanga katika hatua inayofuata. Sisemi Kennedy Musonda tu kwa sababu labda ninampenda the way anavyocheza, ninasema Kennedy Musonda kwa sababu namba zinamlinda. Hebu turudi katika msimu uliopita, Dar es Salaam Young Africa wanakwenda hadi hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunaona magoli muhimu ambayo ameyashinda Kennedy Musonda. Kuna goli ambalo alifunga dhidi ya TP Mazembe pale pale kwa Mkapa katika hatua ya makundi. TP Mazembe alikufa goli 3-1. Kennedy Musonda alifunga goli la kichwa ambao mpira uliokufa uliopigwa kutoka kwa Shabani, kwa Juma Shabani Soja ya Pemba. Na tumeona kabisa pia kuna goli lingine ambayo alifunga dhidi ya US Monastir ambayo alifunga, Yanga waliweza kushinda goli 2-0 pale pale kwa Mkapa, aliweza kufunga kwa goli tena la kichwa pia. Tukienda mbele pia kuna goli lingine ambayo ameweza kulifunga katika msimu uliopita dhidi ya Marumo Gallants wakiwa kule nchini South Africa. Mayere anamchukua beki kutoka eneo la katikati ya kiwanja, anakokota mpira, anafika mbele, anapiga sideway passes, inamfikia Kennedy Musonda. Kennedy Musonda anaweka kambani na Yanga wanajihakikishia kuweza kusonga mbele kwenda hatua ambayo inafuata. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Kennedy Musonda kuna magoli muhimu mengi ambayo ameyafunga kimataifa katika timu ya Dar es Salaam Young Africa mpaka kufikia pale ambapo walifika katika hatua ya fainali, wanakwenda kulikosa kombe kikanuni mbele ya USM Alger. Na ukiangalia pia katika msimu huu pia Kennedy Musonda ameweza kufunga pia magoli muhimu. Ukiangalia goli dhidi ya El Merreikh ya kule nchini Sudani, mchezo ambao ulichezeshwa pale nchini Rwanda, tunaona goli ambalo Kennedy Musonda akiwa nje anaingia na kwenda kufunga goli kwa kichwa kwa free kick iliyopigwa na Pacome Zouzoua, anafunga kwa kichwa na kuweza kuhakikishia Yanga kuweza kupata alama 3 wakiwa ugenini, na wanakuja katika uwanja wa Chamanzi wanajihakikishia kuweza kusonga mbele kwa goli ambalo lilikuja kufungwa na Clement Mzize la kichwa pale pale uwanja wa Chamanzi. Kwa hiyo unaona kabisa Kennedy Musonda kwa namba hizi na kwa aina ya michezo ya kimataifa na jinsi anavyoperform ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Leo hii kama Gamondi anaweza akamwamini Kennedy Musonda, Basi inawezekana akaweza kuleta faida kubwa sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Lakini kwa upande mwingine pia, kwa sababu forward ndio ukombozi wa Yanga siku ya leo, akiweza kumwamini Hafiz Konkoni. Ukimwangalia Hafiz Konkoni ni mchezaji ambaye hajapata nafasi ya kutosha ndani ya klabu ya Yanga, hajapata dakika za kutosha ndani ya klabu ya Yanga, lakini tuliona alipokuwa amekwenda kucheza kule nchini Ghana, Dar es Salaam Young Africa waliweza kupata sare ya goli 1-1, lakini kwa dakika ambazo Hafiz Konkoni aliweza kuingia tuliona attempt zake alizoweza kuzifanya, na alifanya attempt moja nzuri sana akiwa nje ya 18, aliweza kushoot na kuweza kudakwa na golikipa wa Medeama. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba je, vipi angeweza kupewa dakika 20, dakika 30, angeweza kufanya kitu gani? Kwa Hafiz Konkoni mimi nafikiri kwamba atu prove wrong wale wote ambao tulikuwa tukidhani kwamba Hafiz Konkoni ameweza kufeli kucheza katika klabu ya Yanga au kucheza katika ligi kuu ya Tanzania bara. Basi kwa mechi ya leo basi tuweze kumpa, ili tunapomhukumu tuweze kumhukumu kwa haki kabisa. Mechi ya leo Hafiz Konkoni inamhitaji zaidi. Sisemi Hafiz Konkoni kwa sababu ana umbo zuri, sisemi Hafiz Konkoni kwa sababu ninapenda acheze. Namba pia zinamlinda. Ukimwangalia Hafiz Konkoni katika msimu uliopita alikuwa katika ligi ya Ghana. Huyu alikuwa ni second top scorer katika ligi ya Ghana. Yaani yeye ni second top scorer. Anakuja Dar es Salaam Young Africa, anapewa dakika chache chache za kucheza. Lakini katika dakika chache alizocheza mpaka sasa hivi ameweza kupata goli akiwa Dar es Salaam Young Africa kwa muda mchache wale ambao amecheza. Hajapata dakika za kutosha. Na kila anapoingia tunaona attempt zake zinagusa goli, anapiga on target, kipa anacheza. Kuna nyingine pia tunaona kabisa akiwa katika nafasi za kuweza kufunga. Kwa hiyo tunaona kwa ule uzoefu aliokuwa nao na ule mwili aliokuwa nao Hafiz Konkoni, inawezekana kabisa ikaweza kuwapa faida siku ya leo Dar es Salaam Young Africa. Lakini sababu nyingine ambayo Hafiz Konkoni anastahili kuweza kucheza, Hafiz Konkoni amecheza na Medeama akiwa kule nchini Ghana, anawafahamu vizuri na anajua namna ya kuweza kucheza nao. Kwa hiyo inawezekana mabeki ambao wanacheza ndani ya klabu ya Medeama ameshacheza nao akiwa katika klabu tofauti tofauti, anafahamu madhaifu yao, anafahamu strongness yao. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kupenetrate na kuweza kupata magoli. Kwa hiyo kwa Hafiz Konkoni mimi naona kabisa kwa siku ya leo anastahili kuweza kucheza na kuweza kupewa nafasi ili kuweza kuwaonyesha Dar es Salaam Young Africa ni nini ambacho anacho katika miguu yake. Na ambapo pale tunapokwenda kumpa hukumu, basi tumpe hukumu ya haki kabisa kwamba bwana wewe tumekupa nafasi umeshindwa kuperform. Hilo la nafasi tunakuja kuliprove right tunapokuja kumchukua kama Skudu Makudubela. Skudu Makudubela toka afike Dar es Salaam Young Africa hakupata nafasi ya kucheza. Hakupata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu, na mechi ya juzi dhidi ya Mtibwa Sugar anapata dakika 90 kucheza Skudu Makudubela, tuliona performance aliyoifanya. Amefanya performance ya maana na ameweza kufunga goli lake la kwanza toka atue Dar es Salaam Young Africa, na goli la muhimu kuihakikishia Yanga pointi 3 na idadi kubwa ya magoli 4. Kwa hiyo ina maana katika mbio za ubingwa za ligi kuu Yanga wanakuwa wanaongeza idadi ya magoli. Skudu Makudubela naye amechangia katika magoli ambayo wingi wa magoli wa Dar es Salaam Young Africa. Lakini kumbuka apewi muda mrefu wa kuweza kucheza. Na toka tuwe Dar es Salaam Young Africa, nafikiri mchezo ule ndio mchezo ambao wa kwanza kiushindani amecheza dakika 90. Katika mechi ya ufunguzi dhidi ya Kaizer Chiefs aliingia, alicheza upande mmoja wa kucheza dakika 45 za kipindi kimoja alicheza. Alafu ukiangalia katika michuano ya Ngao ya Jamii alicheza kwa muda mfupi ndani ya dakika ya 7, dakika ya 8 anaumizwa na Kamiko wa Azam, anatoka nje. Toka hapo hakuweza kupata tena nafasi ya kutosha ya kucheza zaidi ya mechi dhidi ya Mtibwa, na anakwenda kuonyesha madhara. Kwa hiyo unakuja kuona klabu ya Yanga kuna aina ya wachezaji ambao wapo, sio kwamba hawafai kucheza, ni kwamba hawajapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Hafiz Konkoni akipewa nafasi hiyo inaweza ikasaidia zaidi kuweza kuandika magoli. Lakini eneo lingine la tatu ambalo Dar es Salaam Young Africa siku ya leo nikiwa anaweza kuishauri labda benchi ya ufundi waweze kuliona ni eneo la mawinga. Tumeona alivyocheza dhidi ya Mtibwa, eneo la mawinga limeweza kuzalisha, limeweza kulipa. Alicheza Morocco, alicheza Skudu na tuliona upande wa pembeni Skudu aliweza kuruhusu goli, aliweza kufunga goli, na pia tuliona pia Faridi Musa Mariki naye pia aliweza kutoa cross ya goli, alipiga cross nzuri sana ikaanguka kwenye utosi wa Jesus Ducapel Moloko, naye ni winga huyo. Alipiga winga Farid Mussa, ikaenda kwa winga Jesus Ducapel Moloko, akarudisha katikati, Kennedy Musonda akakunjuka akafunga. Kwa hiyo unaona kabisa kwa Dar es Salaam Young Africa leo hii ukombozi wa kuweza kuifanya kwenda hatua nyingine na matumaini ya kufua matumaini hatua nyingine ni eneo la ushambuliaji pamoja na eneo la mawinga. Kwa hiyo hili nafikiri Gamondi anaweza kaliangalia sana. Sitegemei kuona Gamondi akicheza na mabeki wengi kuliko washambuliaji.
Upande wa Mapo, Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome pamoja na Aziz Ki, hapo mimi sina mashaka, hata kama ataamua kuwatumia wote watatu, hata kama mmoja ataanzia nje, lakini katika eneo la mbele tuhakikisha Fisco Nikoni anakuwa na Kennedy Musonda katika ile hatua ya mbele. Kennedy Musonda si mbaya hata akianza nje baadaye akaingia, kwa sababu amekuwa ni super sub mara nyingi anapoingia na kuweza kuandika matokeo. Mara nyingi amefanya hivyo kimataifa na ligi ya ndani pia amefanya hivyo. Lakini Kennedy Musonda ninaiona kabisa kwamba anaibeba Yanga mabegani mwake siku ya leo na kuweza kufunga mchezo huu ambao wanaelekea kuucheza dhidi ya Club Medeama. Tunafahamu Medeama kuna wachezaji hatari wa kuweza kuwachunga, kwa mfano kama yule Lomote ana madhara makubwa sana. Tumeona kwa huyu Jonathan Sowah, naye pia ana madhara makubwa sana. Amekuwa ni mtu ambaye anaweza kufanya dribbling na kupiga. Ninaamini kwa Dar es Salaam Young Africa, kwa benchi la ufundi lililopo, na sasa hivi wameongeza pia video analyst wanamuita Mfo Maruping, ambaye huyu ni South Africa, ni mzuri sana kwenye kusoma mpinzani kwa kutumia video. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwa kupitia hilo watakuwa wamekaa chini na kuweza kuwasoma vizuri namna gani ya kuweza kuwakaba na kuweza kuhakikisha wanaweza kupata ushindi. Yote katika yote, mimi ninafikiri kuwa mechi ya leo ni mechi ambayo inaweza kazalisha idadi kubwa ya magoli. Wale wazao wa maokoto, mimi nawaambieni kabisa, nawaambieni siri kwamba leo hii ukiweka 2+ inatoa brother. Weka hapo utanishukuru baadaye kwamba leo magoli yatatoka ya kutosha sana, kama vile Gamondi atapoingia, kwa maana ya kwamba naingia kwa ajili ya kwenda kufanya attacking. Ukifanya hivyo basi utakuwa umeweza kupasua na kuweza kupata maokoto ya kutosha sana. Ila tu ukipata maokoto usitusahau Simulizi Arena. Yaani Simulizi Arena ndo tumekupa hiyo kodi. Wewe kwa kuweza kutupa sisi kuturudishia asante yetu ni kwa kubonyeza neno subscribe. Ukishabonyeza subscribe, ukiview tu hapo, sisi umeshaturudishia maokoto yetu ambayo tumekupa kodi. Basi wakati wote huo ulikuwa nasi ndani ya Simulizi Arena katika kipindi cha Sport Check Up na Steven Mapunda katika uchambuzi wa soka. Hadi wakati mwingine, asante sana.